The Jungle Fight, pambano lao linatambulika hivyo. Dulla Mbabe akiwa na hasira mithili ya simba aliyejeruhiwa anamkumbusha Eric Katompa kwamba sisi ni people, tutakutana tarehe 25 mwezi huu Novemba mwaka 2023 katika ukumbi wa Mount Meru Hotel Arusha, ndipo kitawaka pambano hilo kubwa kabisa la kisasi, niweze kusema hivyo. Dulla Mbabe atakwenda kupambana na Eric Katompa pale vitasa vitapopigwa huko mkoani Arusha. Katika mapambano manne aliyopigana mwaka 2021, bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe aliweza kushinda moja dhidi ya Daniel Wanyoni kabla ya kupigwa na Pavel Slavyi, kisha Twaha Kiduku na Shibango Katompa alimchapa Dulla Mbabe. Lakini hivi karibuni Dulla Mbabe pia amecheza mapambano dhidi ya Chimwemwe Chiota, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023 CCM Mkwakwani Tanga, ambapo bondia Abdallah Pazi wa Pazi alishinda katika pambano hilo kwa TKO. Bila kusahau alipomchapa KO mwaka 2022, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11, alimchapa Limbani Rano katika pambano lililofanyika huko Morogoro. Bila kusahau KO nyingine aliyoshinda Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe ilikuwa ni dhidi ya Amoraj katika pambano lililofanyika Dar es Salaam, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022. Lakini jumla ya mapambano ambayo amecheza Abdallah Pazi wa Pazi Dulla Mbabe, amecheza jumla mapambano 47 na ameshinda mapambano 33. Katika hayo mapambano 33 ameshinda mapambano 29 kwa KO, huku akiwa amepoteza mapambano 12, na katika mapambano 12 aliyopoteza amepoteza mawili kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ana hadhi ya nyota moja katika uzito wake wa super middle. Yeye ni bondia nambari 4 kati ya mabondia 24 kwa hapa nchini Tanzania, lakini kidunia ni bondia nambari 228 kati ya mabondia 1440 katika uzito huo wa super middle. Kwa upande wa Eric Katompa, bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika uzito wa super middle pia yeye ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota moja kutoka kwao nchini Kongo. Ni bondia nambari 2 kati ya mabondia 8 katika uzito wa super middle, lakini kidunia ni bondia nambari 229 kati ya mabondia 1440. Amecheza jumla mapambano 13 yaliyorekodiwa na BoxRec. Katika mapambano hayo 13 ameshinda mapambano 9 huku matatu akishinda kwa KO. Lakini pia amepoteza mapambano matatu huku moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Pambano lake la hivi karibuni ni lile alilopigana mwaka 2023, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9, alipigwa na bondia Odjos Aslovon, lakini pia alipoteza dhidi ya Selemani Kidunda, pambano lilofanyika tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022 kule Songea. Pambano lake lingine la hivi karibuni amepoteza pia, ilikuwa ni mwaka 2022 tarehe 19 mwezi wa 3 dhidi ya Paul Sons. Kwa hiyo hivi karibuni amepoteza mapambano matatu mfululizo bondia huyu Eric Katompa, lakini atakumbuka katika pambano lake dhidi ya Dulla Mbabe Abdallah Pazi wa Pazi lile alilomchapa mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10, alimchapa Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe katika ukumbi wa PTA Hall Dar es Salaam, kabla ya kuja hapa Tanzania tena kupambana na Selemani Kidunda, ambapo pambano liliahirishwa ili kutokana na kile ambacho kama ni cutting iliyotokea dhidi ya Selemani Kidunda. Aliporejea tena kwa mwaka 2022 tarehe 30 alichapwa na Selemani Kidunda. Kwa hiyo anakuja tena kupambana na Abdallah Pazi wa Pazi mara baada ya pambano lao la kwanza la mwaka 2021 tarehe 9 mwezi wa 10, na Dulla Mbabe atakwenda katika pambano hilo akiwa na nia ya kulipa kisasi. Katika ukurasa wa Instagram wa bondia huyu, posti yake ya mwisho kuposti ni ile ilikuwa ni mwezi Julai tarehe 9, ambapo aliandika, "Hello Tanzania, nakuja tena kwa mara nyingine tena kupambana na Dulla Mbabe. Kazi unayo, sichekeshi wala sifurahishi, fanya mazoezi," akimwambia hivyo Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe. Sasa bado ameendelea kutamba na hivi karibuni ametoa kauli kuelekea katika pambano hilo akimpa onyo Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe.
Tanzania niko nakuja. Dulla Mbabe fanya mazoezi, niko nakuja. Bobi Wine Pharmacy. Niko nalomba tu support yako. Niko nalomba tu support ya Tanzania yote. Wakongomani yote niko napenda ikale kule ku Tanzania. Monsieur Robert, Papa Robert.
Nalomba support yako. Pia niko boxer wa Congo, niko nakuya Tanzania.
Nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.